Vijana yani wanapenda mishangazi, vijana wanapenda mteremko. Vijana acheni kupenda mishangazi. Wameambiwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango. Anakwambia Makamu wa Rais Mpango anawaambia vijana, mpango ni kuacha mishangazi.
Makamu wa Rais ameing'amua hiyo.
Mpango ni kuacha mishangazi.
Mishangazi.
Gazeti ya leo la Mwananchi sasa Jumanne ya leo Oktoba 22 ukurasa wa mbele kabisa limeandika linasema, Dr. Mpango alia na maadili, vijana kupenda mashangazi, akerwa kutowajibika kwa kufanya kazi na kukimbilia mapenzi na mashangazi, aguswa na maadili ya vijana kushuka, aagiza utafiti wa mikakati ya kumaliza tatizo hilo. Akinukuliwa na gazeti hii anasema inasikitisha kuona kuna ongezeko la vijana wetu wanaoingia kwenye uhusiano na mashangazi ambao wanawapa pesa kama njia rahisi kwao kujikimu. Huu si utamaduni mzuri, haupaswi kuendekezwa. Lazima nyinyi watafiti mtafiti sababu zipi zinazosababisha haya yote, sababu gani zinazopelekea vijana kupenda mishangazi.
Mishangazi.
Msikilizaji, nawe leta ujumbe wako. Sisi hatuna baya, tutakuja kusoma hapa. Gazeti jingine ambalo limeangalia swala hilo la maadili na vijana kupenda mishangazi ni gazeti la Nipashe ambalo linasema Dr. Mpango alia na mashangazi ataka utafiti soko la ajira kwa vijana. Habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari hiyo tena imeangaziwa na gazeti jingine kuhusiana na tatizo hilo. Lakini vile vile kuna habari picha kwenye gazeti la Nipashe ambayo inamuonyesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akaangalia matokeo ya utafiti mbalimbali yaliyotolewa na taasisi ya utafiti wa uchumi wa jamii ESRF jijini Dar es Salaam kabla ya kufungua mkutano kusherehekea miaka 30 ya taasisi hiyo jana. Kushoto anaonekana pale mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Fortunata Makene. Mishangazi tena imeangaziwa gazeti gani jingine ambalo limeweka habari ya mishangazi hapa Ankobike na weke maneno ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kweli daima linasema agizo taasisi zibainishe maeneo ya ukuaji wa kiuchumi. Inakadiriwa kuwa hisa ya wahitimu wa vyuo vikuu wanaofanya kazi kiuchumi ni kati ya 800,000 mpaka milioni 1. Kwa hivyo kwa wastani ni nafasi 30,000 na 90,000 pekee zinazopatikana katika soko la ajira la umma na binafsi. Inavyoonekana ubora wa wahitimu haulingani na viwango vya ujuzi unachohitajika katika soko rasmi la ajira. Watu wanahitimu lakini ujuzi wa zile kazi kemna, hamna, wanadondokea kabisa.
Hakuna. Wanadondokea kwenye mishangazi.
Sasa Dr. Mpango aagiza utafiti kuhusu ajira, anataka suluhu ya changamoto hiyo ipatikane hasa kwa kundi la vijana. Asema watafiti masuala ya kijamii, kiuchumi wanalenga hatari za kimataifa. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima, Dr. Mpango akiagiza kuhusiana na changamoto hiyo. Lakini kubwa tuanzie kwa ile mishangazi, tuanzie kwanza hapa. Wanahitimu 800,000 mpaka milioni 1.
Ajira.
Lakini wastani wa nafasi ni 30,000 mpaka 90,000.
Utaona hilo gap hapo.
Lakini vile vile wanahitimu, ila ubora wa wahitimu haulingani na viwango vya ujuzi vinavyohitajika katika soko rasmi la ajira. Weka maneno.
Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kwanza tuanzie hapo kwa mshangazi. Unajua Ali Mohamed, tunaweza tukawalaumu vijana time nyingine wanapenda mishangazi. Lakini kumezungumzwa mambo mengi hapo ikiwepo ajira, na unakuta mishangazi mingine iko vizuri
Tutakwenda kwenye mishangazi, tuanzie kwanza hapa.
kwenye soko la
Wanahitimu lakini viwango vya ujuzi havilingani na soko rasmi la ajira.
wango juzi viendiani na ajira. Yes. Hii
Unaajiri mtu lakini hovyo kabisa, hopeless.
ni changamoto Ali Mohamed, kwa sababu unaweza ukakuta mtu ambacho anakisomea na anachokuja kukutana nacho kwa vitendo kwenye ajira ni vitu viwili tofauti. Kwa unaweza ukaona una vijana wengi wamesomea hicho kitu ambacho unaamini kwamba wao ingekuwa ni kigezo kikubwa cha ajira, lakini wakifika kwenye ajira wanachokutana nacho huko ni tofauti na wao wanachokifahamu. Kwa hiyo kuna kila haja ya haya masomo ya masomo ya ufundi stadi yaendane na vitendo. Yaani kwamba kama wewe unasomea wiring ama unasomea habari, basi wewe unajua hiyo habari. Usio kwa unasoma kwenye makaratasi alafu ukija hapo na hapa kazi kina hali mzigo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni changamoto, hiyo ni changamoto Ali Mohamed. Sijui serikali inaliangaliaje hili na itafanya nini katika hii mitaala mipya, Lakini tunahitaji watu ambao wanatoka kwenye masomo wakija kwenye hizo ajira ambazo wanazitaka basi wawe ni professional kweli kwa zile kazi ambazo wanaziendea. Isije kawa mtu amesomea wiring anakuja kufanya kazi ya uandishi.
Sawa. Vijana wanachukua mashangazi, lengo ni kwenda kupata hela. Yaani sio burudani. Ni hela. Yaani unajua mtu anapambana, yani unakuta kabisa mtu anasimamia show mpaka kucha, lakini sio kutoka moyoni. Yaani anapambana ili kwamba apate kile chochote kitu. Mtu anasimamia show kweli akobike mpaka kucha. Lakini anasimamia show mtu mpaka kucha, lakini lengo sio kwamba anasimamia show ili ateke, ili apate ujira wa kutosha. Tunaambiwa kabisa kwamba huu sio utamaduni mzuri na haupaswi kuendelea. Inabidi tafiti zifanyike tujue sababu zipi zinazosababisha haya yote. Unadhani ni sababu gani inaweza kupelekea vijana kupenda mishangazi?
Moja ni ukosefu wa ajira zilizo rasmi. Sio, unanielewa? Hii ni sababu ya kwanza kabisa. Moja ni ukosefu wa ajira zisizo rasmi kwa vijana. Vijana wamekuwa wengi mtaani, hawana ajira rasmi, ajira za kuungaunga, leo umepata, kesho umekosa. Sasa mtu anaona mshangazi yuko vizuri, alafu ni singomaza. Unaona kuna sababu gani ya mimi nikaanza kubeba vifusi tena, nikaanze kugonga tena mawe, wakati mimi nikifika pale nikifanya kazi yangu vizuri nitaondoka vizuri.
Mjane.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa, lakini tusiwalaumu vijana, na yapo pia mishangazi ambayo inapenda vijana. Kwa nini inapenda vijana? Inawezekana wenza wao hawako vizuri. Hawako vizuri. Sasa anaona mtu anatafuta damu changa kwa ajili ya kuweza kufika pale anapopahitaji. Kwa hiyo kuna
Sasa huyo anania, si ndio? Huyu kijana ambaye sasa mimi naenda pale kuwajibika, kupambana, kusimamia show, kuhakikisha ujira wa leo,
vijana wanakwenda pale kazini. Kijana akienda kwa mshangazi anakwenda kazini, Ali Mohamed. Kijana anakwenda kazini kwa ajili ya kutengeneza mshahara. Yaani pale hakuna mapenzi, mtu anakwenda kazini.
kuwajibika.
Sasa hivi tunatoka kwenye madada poa kunakuwa na makaka poa.
Wewe bwana wewe, nenda utafuta mashangazi yakawapea.
Sio, umeelewa? Kwa hali hiyo tunatoka kwenye madada poa tunakwenda kwenye makaka poa.
Sawa, tumsikilize makamu wa rais hapa msikilizaji, lakini ujumbe wako mfupi unatuletea na wewe hapa, tusaidiane kwa pamoja, tusaidiane kile ambacho makamu wa rais amekiuliza hapa. Kuna vijana wanaingia kwenye uhusiano na mashangazi ambao wanawapa pesa kama njia rahisi ya kwao kujikimu. Sio utamaduni mzuri, haupaswi kuendelezwa. Sasa unatakiwa tufanye utafiti, tunawauliza na nyinyi, sababu zipi zinazosababisha haya yote? Yaani sababu gani zinazosababisha vijana kupenda mashangazi? Shangazi si kama nani?
Ukifika kwa umri wa wanawake, ukishafika kuanzia miaka 35 tu ujue wewe mshangazi.
Kama nani? Ndio mshangazi. Unajua kwani mshangazi ndio yule akilala linafika. Niulize nini? Akilala linafika hapa.
Nini sasa Mohamed?
Akilala linafika hapa.
Nini Ali Mohamed?
Shangazi huyo. Tumsikize makamu wa rais jamani hapa anavyoongea. Aliongea kwa Kikristo kidogo. Kwa hivyo tafadhali tumsikilize, lakini lengo hasa ni hilo kwamba amekerwa na vijana kujiweka kwa mashangazi kwa lengo la kujikimu.
Wanaitwa mashangazi. There are widespread beliefs that irrespective of one's qualifications and experience, one cannot secure a job in the formal sector unless you know someone influential. Employment on merit is considered to be rare. It is also worrisome that a growing number of our young men are entering into marital relationships with older women, anaitwa mashangazi, who are better off, and they do this as an easy way to make ends meet.